Kuna vitu ambavyo wanapokea ikarudishana katika maisha yako. Hakuna laana njia, lakini roho mpungufu, lakini roho mpungufu, kila roho pungufu kwa sasa kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyokuwa nguvu lakini sitakwenda na utakuta kwa neema yako Bwana, kwa jina la Yesu.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
Bwana, ninasema asante Bwana Mungu, tunafungua kwa sababu mama, kwa jina la Yesu ninakutukuza Bwana. Wewe ni Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu onekana Bwana wa Bwana, onekana Mungu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaitwa mama nani? Njoo. Na wengine wote ambao walikuwa na kiu simama hapo, wanahitaji kuombewa. Sijaita mmoja kwa maana anahitaji mmoja. Kama kuna mtu ambaye anataka maombi, simama pembeni yake. Simama wengine, simama hapo. Haleluya. Najua mnayo mambo katika mioyo yenu, lakini kwa sababu tumejifunza somo la Roho Mtakatifu, nitaomba na yale mliyokuwa nayo, aminini yanakwenda kufanyika. Haleluya.
Amen.
Sisi wa nyuma tunyooshe mikono mbele yao. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, mwenye mamlaka. Asante kwa sababu watosha juu ya mama huyu ambaye leo umemleta mahala hapa, ya Bwana, umemleta katika kanisa hili. Mungu, ninajua ya kwamba ushuhuda wake, historia yake wote unaifahamu mpaka sasa, namna alivyo Mungu unamfahamu. E Bwana, mimi ni mwanadamu, siwezi kujua yote ndani ya mama huyu, siwezi kujua uzuri wake wala ubaya wake, lakini Mungu unajua, na ndio maana nimekushirikisha kwa ajili ya maisha yake. Tunakushirikisha sote kwa pamoja juu ya mama huyu sasa. Mungu aliye hai, kila ambalo linamsibu lilikuwa ndani ya nafsi yake, leo ninatambua hiyo nguvu ya kigeni iliyokuwa ndani ya mwili huu, ambayo kuna wakati mwingine inamchezesha, inamvuruga. Leo ninatamka kwa ajili ya maisha yake sasa, katika ulimwengu wa roho ninamtoa katika kila magereza ya shetani, magereza ya kichawi, magereza ya uganga, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninatamka Jehova, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Mungu, ninasema asante Bwana, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza toka ndani ya maisha yake, nguvu za magonjwa toka ndani ya maisha yake, roho ya maumivu toka ndani ya maisha yake, kwa jina la Yesu, toka kufunga, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu iliyokamata mikoa, iliyokamata ngozi, iliyokamata damu, leo ninasema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Bwana, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaweka huru, huru katika maisha yake. Baba, ninasema asante Bwana, ndoto zote mbaya kwa jina la Yesu ninafunga mlango kwa jina la Yesu. Ninafunga nyumbani, ninafunga sasa hofu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai. Leo ninatamka kwa ajili ya maisha yake, ninatuma moto, moto wa Mungu sasa, fungua maisha ya mama huyu rasmi leo, fungua kwa jina la Yesu. Leo na moto wa moto usihusike tena kwa maisha yake, achia maisha yote. Baba, ninakutukuza Mungu, wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante Bwana, ninamwosha kwa damu ya Yesu na maadui zake zote wanaomzunguka. Leo ninatamka Mungu kwa sababu nao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tabaraki Bwana, wewe ni Mungu mkuu, kwa jina la Yesu. Ninamwosha kwa damu ya Yesu, ninamfunika na kutoka hapa. Roho ya kumwinukia, roho ya kuisha, kila roho isifanye kazi. Ninasema hakuna kufanya kazi, ninasema Mungu ananisikia, hakuna kufanya kazi, wala maumivu ya shetani na mateso, hakuna kufanya kazi. Sasa ninaomba Roho Mtakatifu tawala katika maisha yake, mfundishe pungufu, muonyeshe kila ubaya, kila anayopungua muonyeshe, funua ambao uliofunika au kufunuliwa au kufichika au kufichuliwa, wote wakafichuka katika maisha yake kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana kwa ajili ya binti. Ninaomba sasa kwa ajili ya maisha yake Bwana. Ninajua kuna hali anayoipitia Mungu aliye hai, kuna hitaji analohitaji, yako mengi, lakini Bwana shughulika na maisha yake sasa. Mungu mpe kazi, fungua kazi sasa, Bwana akapate kazi.
Wote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, ninaomba kwa ajili ya binti huyu Jehova. Huyu binti bado ni mdogo sana, anaangalia mbele ya maisha yake, anatamani kuona maisha yanaenda kama alivyokusudiwa. Mungu, ninatangulia kwa maombi sasa mbele yake Jehova, katika kila hatua atakayopitia, ninaomba Mungu hiyo hatua utangulizwe, uonekane. Baba, usimwache binti huyu akapotea, usimwache binti huyu akapotea, bali mlinde, mfanikishe. Mungu aliye hai, mpe kitu cha kufanya, kama ni kazi, kama ni nini, mpe, mtetee roho yote inayomjia katika maisha yake ili kumvunja moyo, kumkatisha tamaa, kumharibia. Baba, ninakemea mapango yote ya shetani. Biblia inasema kila pango asilipanda Mungu litang'olewa. Ninaamuru yakang'olewe mapango yote kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana kwa sababu watosha. Kwa ajili ya sifa na utukufu kwako nikiomba na kuamini kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tukae chini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla ya muda wa matoleo, ningeomba kama kuna mtu ni mara ya kwanza kufika mahali hapa asimame ili ajitambulishe kwa muda mfupi, alafu tutaendelea na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda wageni na kwa sababu leo imekuwa baraka.